Na kwa maana tunajivika silaha ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Tunainuka na kila kinyume na kila utawala wote wa kimapepo, ngome zote na kila kambi zote za mwovu Shetani aliyeketi. Simama tu kwa miguu yako. Kama uko nasi pamoja, ingia tu katika vita vya kiroho. Kila roho na kila utawala, mauti ya mapema, vuruga kila roho na kila territory, anga zote na kila ufalme. Yesu, takasa anga hii, takasa anga hii na nguvu zako. Radi ya moto wa damu ya Yesu Kristo ikanyage kila territory, ibomoe kila roho na kila utawala, pingamizi zote za mwovu Shetani, ilizi zote za kimapepo, magonjwa yasiyo na tiba, watu kuumwa na kichwa, watu kuumwa na kifua, watu kuumwa na mgongo, hiyo roho ya kuchanganyikiwa, hiyo roho ya kifafa, presha ya kimapepo, arthritis ya kimapepo, diabetes ya kimapepo, HIV ya kimapepo, kidonda kisichokauka, ingia katika vita vya kiroho, haribu kila roho na kila utawala, usiwe na huruma yoyote. Ni nani alikamata kisasi? Mamangu, umetembea kwa kila kona ukitafuta watoto. Ni nani alikamata kisasi? Radi ya moto wa damu ya Yesu, radi ya moto wa damu ya Yesu ikatembee katika mkutano, uwanja mzima, kila miinuko yote ya baharini, roho ya devil worship, roho ya devil worship, hawa wanaume wa kimapepo wanaokukosesha amani kwa ndoa, radi ya moto wa damu ya Yesu ipige kila roho, ipige kila madhabahu, vunja vunja kila anga na kila utawala, haribu mitego ya ushirikina, madhabahu ya majini na wafuga majini. Ni nani anayejigeuza mnyama? Ni nani anayekunyonga usiku? Ni nani anakuwinda barabarani? Ajali zote za kila aina, hiyo roho ichanganyikiwe. Vuruga kila anga, vuruga kila anga, vuruga kila anga, uchawi ikuteme, mapango ya wachawi, aliyekwendea kwa mganga, anayetembea na picha yako, ikiwa kwa simu, ikiwa kwa mfuko, radi ya moto wa damu ya Yesu, radi ya moto wa damu ya Yesu, anayesukuma taraka kwako, taraka kwa watoto, hiyo roho ikamate moto, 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 moto. Kila kambi changanyikiwe, kila kambi kamate moto, ingia katika vita vya kiroho. Hata kama uelewi ni nini, lazima nyota yako iachiliwe. Aliye tayari hatanyamaza kimya, angevunja kila roho inayomtesa. Hayo magonjwa sio yako. Mahangaiko kwa ndoa, ndoa ya kwanza ilishindikana, ndoa ya pili ikashindikana, ya tatu ni machozi, ya nne ni kilio. Moto, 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 moto. Anayekukamata kwa ndoto, anayechukua majina yako, aliyechukua mate yako, akamate na radi ya moto wa damu ya Yesu. Hiyo roho inayoinuka kwa wazee, roho ya usherati ndani ya wamama, roho ya usherati ndani ya wazee, moto, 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 moto.
mwili mzima, fasirisio la Mungu likamate moto, mishoni zote za kimapepo ndani ya mwili ya binadamu ing'olewe masaya. Moto, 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 moto. Shetani achilia angai, shetani achilia madhabahu haya, shetani achilia mkutano huo, shetani achilia mabinti, shetani achilia wamama. Anayetumana nyoka ni nani? Huyo nyoka wa kimapepo apiwa radi masaya. Hizo ndoto za kimapepo, unaona watu waliokufa kitambo, unaletewa wasanduku za watu, unaletewa ukisini na wanyama. Hiyo roho ipokonye uhai, hiyo roho ikose nguvu, hiyo roho ya upopo, roho ya usiwi, roho ya ulemavu, moto, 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 hasira za kimapepo, vita vya kila aina, chuki kazini, maroho ya kudharauliwa, moto, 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 moto. Kamata kila anga na kila territory, kamata misoni zote za kila aina, majaribu yote ya kila aina katika mkutano, vita vyote vya kila aina katika mkutano, mawindo kwa mchungaji, mawindo kwa ibada hii, kusanya, kusanya, kusanya hizo roho na kila anga zote za kimapepo, kusanya, kusanya, kusanya mahangaiko yote ya kidunia, anga zote na kila ulimwengu wote wa kimapepo, kusanya, kusanya anasa zote za wachawi, anasa zote za waganga, anasa zote za baharini, kusanya, kusanya, kusanya watu kuvalishwa pete, watu kusafirishwa usiku, kusanya, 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 kusanya miinuko yote ya kimapepo, kusanya, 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 kusanya kila roho na kila madhabahu yote ya kusema, kusanya, kusanya, kusanya madhabahu yote ya ulevi, madhabahu yote ya wazimu, madhabahu yote ya usherati, kusanya, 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 kusanya kila roho na kila utawala wote wa kimapepo, kusanya, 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 shika ndani ya moto Bwana Yesu ukachome katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza, tunasema ni asante. Asante kwa uwezo wako, asante kwa mamlaka yako. Ni nani kama wewe, mfalme wa amani? Yesu, ni kwako tunakimbilia. Mfalme wa amani, kwako kuna msaada mkubwa, kwako kuna ulinzi, kwako kuna amani. Yesu mfalme wa amani, angalia jinsi ambavyo tumiminika mahali hapa. Yesu, tukiwa tumevalishwa mavazi ambayo yamechakaa, mavazi ya mahangaiko, mavazi ya umaskini, mavazi ya mauti ya kila mara, mavazi ya magonjwa. Yesu wangu mfalme wa amani, tunaomba ukatufarishe na ukatunyweshe. Yesu wangu ukatulishe hata chakula cha kiroho, ukatuondolea udhaifu wote wa kila aina na kila vifungo vyote vya kiushirikina. Yesu wangu mfalme wa amani, tenda miujiza katika mkutano huu. Yesu mfalme wa amani, Ebeneza yoyote aliyekanyaga katika ardhi hii asibakie mtu wa kawaida. Ubadilishe historia, ubadilishe kilio. Hata kama ameingia na huzuni, hata kama ameingia na machozi, Yesu wangu mfalme wa amani, anapotoka mahali hapa, mfalme wa amani, asionekane mtu wa kawaida. Nasi mfalme wa amani, tunapotumika hata chini ya jua, sisi ni vyombo vidhaifu. Achilia nguvu zako na kibali ndani ya maisha yetu. Neema mfalme wa amani, Yesu wangu, hekima ikashuke ndani ya mawazo yetu. Mtumishi wako ushamwandaa, Yesu wangu, ukamtumie kwa hekima na maarifa.
Ukatakasa kipindi cha neno, ukatakasa kipindi cha maombi. Yesu wangu ukamtawale zaidi na zaidi. Anaposimama asionekane bali ukaonekane. Ukavunje kila maagano yote ya kidunia, ukavunje kila maagano yote ya kiuchawi, ukavunje maagano yote ya uganga. Yesu wangu mfalme wa amani, Ebeneza ukamchovya kwa damu yako, ukalinde nyayo zake anapotoka, anapoingia. Yesu wangu ukamtumie kwa hekima na maarifa. Ibada hii isifanyike ibada mfalme wa amani hata ya kawaida. Yesu wangu mfalme, ifanyike ikiwa tofauti, wengi wakakombolewe, wengi wakapone. Mfalme wa amani, nasema ni asante. Maombi yetu yakafanyike manukato mbele zako. Popote pale tumeenda kinyume na wewe, tunaomba ukatusamee. Ukatusamee Ebeneza, ukatupe nafasi ya pili. Nasema ni asante babangu, maana utatenda makubwa katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata tumeamini. Amen.